Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Waumini wa dini ya Kiislamu wamepongeza uwepo wa mashindano ya kimataifa ya kusoma Quran yaliyoandaliwa na shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, na kuwataka waumini wengine kujitahidi kukisoma kitabu hicho ambacho ni mwongozo kwa Waislamu. Wametoa pongezi hizo mara baada ya kuona na kusikia matangazo ya kufanyika kwa mashindano hayo katika uwanja wa Amani kisiwani Unguja, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Naitwa Abdul Latif Abdalla Salim, afisa misikiti na madrasa, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Pemba. Hii leo nataka kuzungumzia tokeo moja kubwa sana ambalo litatokea hapa Zanzibar siku ya Jumamosi ya tarehe 22 mwezi wa 3 2025. Si jingine ni tokeo la mashindano makubwa sana ya kuhifadhi Qur'an ambayo yatafanyika katika uwanja wa Amani na kuhudhuriwa na mpendwa wetu, kiongozi wetu mwenye busara, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tokeo hili ni fursa kubwa sana kwa hapa Zanzibar. Ni jambo ambalo linaashiria upendo na amani na umoja kwa baraka za Qur'an. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote anayetaka dunia yake basi ajilazimishe kuwa na kushikamana na Qur'an, na yeyote anayetaka akhera pia ajilazimishe na kushikamana na Qur'an. Rais wetu, tendo la kuacha shughuli zake zote na kuhudhuria katika hadhara hii, kikao hichi kitukufu, basi ni ishara tosha kwamba taifa letu linakwenda kubarikiwa. Wito wangu kwa Waislamu wote, tuache shughuli zetu zote, tuache pirika zetu zote, siku hii tuitenge kwa ajili ya kitabu kitukufu, lakini iwe ni heshima ya kumpa Mheshimiwa Rais kuhudhuria katika hadhara hii. Sote twende tukaujaze uwanja huu.
Wamesema uwepo wa mashindano hayo kutatoa fursa ya kujitafakari na kujifunza umuhimu wa kukienzi na kukitukuza kitabu hicho katika ustawi wa maisha na maendeleo yao ya kila siku. Aidha, Sheikh Salim Saleh Mohamed amesema hii ni nafasi kwa waumini kuwa tayari kila wakati kukipitia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuyaendea maisha yao ya kila siku.
Kwa jina naitwa Salim Saleh Muhammad kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Pemba. Kwa kweli tumefarijika na tumefurahi kusikia kwamba mashindano ya Qur'an ya mwaka huu kitaifa yatafanyika katika uwanja wa Amani tarehe 22 mwezi huu wa tatu, ambapo mgeni rasmi anategemewa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wito wangu kwa Waislamu wote Zanzibar, hususan wazee na vijana, kuhakikisha kwamba Qur'ani inakuwa ndio mwongozo wetu. Hatuishii tu kuhifadhi, bali vile vile tunafuata maamrisho yake na tunaacha makatazo yake, na kusema kweli inakuwa ndio dira yetu ya maisha yetu, mwongozo wetu wa maisha yetu, na ndio kila kitu tunategemea katika Qur'ani. Isiwe tena mtu kashamaliza chuoni au madrasa na Qur'ani inakuwa ndo anaiacha huko. Hapana, huu ni mwongozo kama Mwenyezi Mungu alivyotutaka kwamba tufuate kitabu chake na tufuate miongozo iliyomo katika kitabu hichi. Kwa hiyo tusiishie tu kuisoma, bali tuifuate na tuifanyie kazi.
Naye Ukhti Masika Nasor Haji amesema Uislamu ni amani, mshikamano na upendo, hivyo wayatumia mashindano hayo kwa kuzidisha imani na umoja uliopo.
Kwa jina naitwa Masika Nasoro Haji, ni mfanyakazi wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa leo kwa ajili ya kuweza kuongeza vipaji vyetu kwa watoto wetu, kuikuza dini yetu. Kwa hiyo napenda kutoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, mashindano kwa upendo wake wa dhati kwetu. Mimi napenda kutoa wito kwa Waislamu wenzangu tuweze kushiriki katika mashindano haya kwa wingi katika uwanja wa Amani, ili kuweza kusikiliza dini yetu, kitabu chetu kinatufunza nini, kinatueleza nini, ili na vizazi vyetu viweze kusimama vizuri katika dini yao.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.